Halo, habari ya wakati mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Karibu sana katika channel yetu pendwa. Tuko katika full moon, mwezi angavu, unaona? Mwezi mkubwa. Full moon ni mwezi ambao unatakiwa uachilie, unuie vitu vyako. Kila kitu unachonuia katika full moon ni lazima kitokee. Nimeshawaambia mara nyingi kwamba kila kitu unachokiona hapa duniani kimeumbwa na Mwenyezi Mungu ili kitusaidie. Sasa itategemea unakitumia katika matumizi gani. Naona kila kitu unachokiona duniani na vitu viliumbwa na Mungu kabla ya sisi binadamu. Binadamu ndio alikuwa kiumbe wa mwisho kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Hasa nitakufundisha leo jinsi ya kutumia full moon uweze kupata miujiza yako haraka. Utatakiwa uwe na vitu vinne. Kitu cha kwanza utakiwa na maji lita 1. Ukipata ya mvua ni mazuri zaidi, au ya kisima, yani kikubwa yawe ni maji ya asili. Kama utakosa basi tumia hata maji ya kawaida. Katika hayo maji lita 1 weka asali vijiko 2 vya chakula. Weka sukari nusu kijiko cha chakula. Halafu utatakiwa weke chumvi kidogo kama punje 3 kubwa, chumvi ya mawe na uzungumzia hapa, chumvi ya mawe. Na cha mwisho utatakiwa uweke ni sawa, ni hivyo vitu vinne: maji, asali, chumvi na sukari. Halafu utachukua karatasi nyeupe ndogo, andika mahitaji yako, anza na jina lako, andika mahitaji yako. Muombe Mwenyezi Mungu. Amka saa 6 kamili usiku. Vitu ambavyo dua zinazofanyika usiku wa manane Mwenyezi Mungu anajibu haraka sana. Ndani ya siku 7, siku 21, siku 40, hapo Mwenyezi Mungu anajibu haraka. Amka saa 6 kamili usiku, toka nje wakati mwezi ukiwa mkubwa, mwezi angavu, mwezi mkubwa. Mwambie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, ninakuomba kwa nguvu ya mwezi huu uliouumba, kwa nguvu ya majira haya, ninakuomba Mwenyezi Mungu kapate kunisaidia hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Andika majina yako, andika mahitaji yako. Usichoke kuomba wala kumanifesti mara kwa mara. Ukisoma kuna mstari mmoja katika Biblia inasema kesheni mkiomba. Unaona? Omba bila kukoma. Kwa hiyo maisha ni maneno, yale unayoyatamka ndiyo yanatokea kwako. Kwa hiyo sali, ongea, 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 ongea. Baada ya hapo chukua vile vitu vyote, changanya kwenye yale maji. Weka na ile karatasi yako. Acha nje mpaka alfajiri hayo maji yalale, huku yanapigwa mwangaza wa mwezi. Kama huamini sana, unaweza labda mazingira uliopo sio rafiki sana, labda yanaweza kalambwa na paka ama yakamwagwa, basi chukua meza, weka, yaacha angalau kwa masaa mawili au matatu. Halafu asubuhi ukiamka, oga maji ya kawaida, halafu chukua yale maji ambayo yamelala kwenye mwangaza wa mwezi, jimwagie mwili mzima. Sema asante Mwenyezi Mungu, ninapokea mahitaji yangu haya na haya na haya na haya. Usijifute na taulo, acha yale maji yakaukie mwilini. Ile karatasi uliyokuwa umeandika acha ikauke, ichome moto. Rudia siku ya pili na siku ya tatu. Unaona, kwa kutumia nguvu ya mwezi, full moon. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu ndani ya wiki 6 utapokea hitaji lako. Kikubwa uwe na imani na ufanye vitendo. Imani isiyo na matendo imekufa. Basi mpendwa mtazamaji, nikukumbushe kwamba pia ninatibu magonjwa sugu na tunatuma popote Tanzania. Ukiwa Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 2 utapokea. Ukiwa nje ya Tanzania tunatuma dawa ndani ya siku 7. Na ninatibu magonjwa vidonda vya tumbo, ninatibu kwa 100%. Unatibiwa kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Matatizo ya kujaa gesi tumboni, kufunga choo, constipation, hizo ni dozi za wiki moja tu, siku 10. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi kwa wanawake. Uvimbe wa kizazi, fibroids, uvimbe ndani ya mfuko wa kizazi, dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7. Uvimbe katika mirija, zile tubes za kupitishia mayai, uvimbe katika vifuko vya mayai, ovaries, dozi ya wiki 4, mwezi mmoja, inaondoa uvimbe wa sentimita 7. Kansa ya kizazi, hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu, na kutibu kwa mwezi mmoja unapona. Lakini kwa upande wa kansa, wakati mwingine unakuwa na changamoto ya kuishiwa damu. Kwa hiyo ninakusihi sana, unapowasiliana na mimi hakikisha unakuwa na damu ya kutosha. Kama damu iko chini, tunaipandisha kidogo. Na lakini pia tuna dawa kwa ajili ya magonjwa sugu ya zinaa, UTI sugu, PID sugu na tezi dume kwa wanaume. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure. Mtu ambaye anasumbuliwa na pressure, pressure iko juu sana.
Pressure normal inatakiwa 120 chini ya 80 au 120 chini ya 30, chini ya 70. Tofauti na hapo ikianza 140 na kuendelea, hiyo inakuwa sio normal. Inapofika 170, 180 huwa ina kawaida ya kupanua moyo ama kuleta kiharusi, stroke. Kwa hiyo unatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja, lakini kama pressure imeshaleta madhara utatakiwa utumie kwa muda wa miezi miwili. Kwa mfano imepanua moyo na umepigwa stroke, na huyu mgonjwa lazima awe na watu wa kumsimamia wakati wa matumizi ya dawa. Tunazo pia dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Sukari hata kama ingekuwa iko 30, ndani ya siku 3 anza kupima, utaanza kuona inaanza kushuka kushuka, na ndani ya mwezi mmoja itashuka, itakaa kawaida, itafika 4, 4, 4.5. Na tunazo pia dawa kwa ajili ya macho yanayowasha sana, allergy ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe hapa kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Kama unavaa miwani, dozi ni miezi miwili. Na lakini pia tuna dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Unakuwa uking'oa jino hili, hili linalofuata linauma, meno yaliyoregea, pia ugonjwa wa kisukari unaharibu sana meno. Lakini pia matumizi makubwa ya vinywaji vitamu vya kiwandani vinaharibu sana meno. Kutokunywa maji ya kutosha na kutofanya mazoezi kunaharibu sana meno. Kwa hiyo tuna dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno, dozi ya siku 10. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya tonsils, matezi ya kooni, uvimbe wa koo wowote ule. Kikubwa mgonjwa awe anaweza kula chakula, na tunamtibu kwa muda wa wiki 4 anapona kabisa. Na tuna dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama. Kikubwa wahi mapema kabla tumbo halijavimba. Yaani umeshapima ukagundua kwamba tayari vimeathirika, tumia dozi yangu kwa muda wa wiki 4 utapona kabisa. Na dawa tu tunatibu magonjwa sugu mbalimbali, mpendwa mtazamaji, magonjwa kama ya kifafa, nguvu za kiume, magonjwa ya bawasiri, hemorrhoids, na kutibu kwa muda wa wiki 2 unapona. Bawasiri mara nyingi ni kinga za mwili zinakuwa sio nzuri sana. Na tunao dawa pia kwa ajili ya mvuto mkali sana. Hii ni kwa ajili ya ulinzi, mvuto mkali, utapendwa na kila mtu na hakuna mtu yoyote atakuchokoza. Hii dawa inaitwa KKK Triple K. Hii dawa yenye mvuto mkali sana na inamvuta hata kama mtu yuko mbali. Lakini pia tunayo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi ama mpenzi anayekusumbua hatulii, unamtuliza. Wakati mwingine anafanya hivyo bila kupenda, sio nafsi yake, nafsi yake inakuwa imeshaharibiwa, lakini unamtuliza kwa muda wa wiki 2. Na kwa maswali zaidi, tafadhali watu wa TikTok njoo kwenye namba yangu ya, ingia pale kwenye bio yangu pale kwenye picha, ingia profile, utaona namba zangu za simu, na watu wa YouTube vile vile tumia WhatsApp ile namba inayoishia na 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074085. Simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, Jumatatu mpaka Jumamosi. Asante kwa kunitazama. Ukuta simu iko busy sana, ama wakati mwingine nakuwa nasafiri sana, network sio nzuri, nitumie message WhatsApp, nitaiona. Nikaa kwenye network nzuri WhatsApp nitaipata. Mtandao wa WhatsApp uko vizuri sana kwa ajili ya upande wa mawasiliano. Tumia namba yangu inayoishia na 085 kwa kuwasiliana na WhatsApp. Andika message ama unipigie, usitume voice na kusihi sana. Asante kwa kunitazama. Bye.